Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 12 Januari mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Asubuhi ya leo, wakati wa meza ya Bwana, nilipokea usomaji wa maandiko kuhusu mateso ya Yesu Kristo. Haya maandiko husomwa wakati wa Jumapili ya Matawi. Nimetoka tu kwenye jaribu wiki moja kabla ya kupata usomaji huu siku 4 zilizopita, na ninapata hii. Inamaanisha kuna jaribu linakuja na nijitayarishe kuwa msalabani na Yesu. Ikiwa naweza kusema ukweli, machozi yalitiririka machoni mwangu huku nikinong'ona, Bwana, hii imezidi sana, imezidi mno. Kuna mengi tu ambayo ninaweza kuvumilia nilivyokuwa nikijiwazia ni lini nitapata kupumua. Kisha baada ya maneno, Roho Mtakatifu akacheza nyimbo ya kundi ya kuabudu ya Peneli iitwayo Yes to the Coast. Naipenda sana kwa sababu mdundo ni mzuri sana. Asubuhi hii sikuwa na haja nayo. Mara moja nikautoa wimbo huo nikisema, Bwana, imezidi sasa. Sina hakika, nilisema ndio kwa hili. Nilisema ndio kwa sababu ya ahadi, lakini sasa nilichonacho ni mikanganyiko na kila kitu nilichoogopa kinatimia. Sijui ikiwa ningeweza kuendelea kustahamili tena. Lakini kila wakati baada ya kuruhusu hisia zangu kuchukua nafasi, mimi hukaa tuli nikijua kwamba mapenzi yake yatimizwe ndani yangu hata hivyo. Nilikuwa nimepokea neno la rema iliyosema upako uliozungukwa na moto pande zote, na unapokuwa mtupu inakujaza. Siku chache kabla na sikuweza kujizuia kukukumbusha kwamba majaribu haya yananiwekea akiba ya kiwango kikubwa zaidi cha upako. Lakini kwa wakati huo na kutazamia maumivu ya msalaba, sikuwa na msisimuko hata kidogo kwa ajili ya upako. Nilitaka tu kupumzika kutoka kwa vita hivi. Yesu alianza kwa kusema, wokovu ni bure, lakini upako utagharimu. Itakugharimu kila kitu, maharusi wangu wapenzi. Hiyo ndiyo kazi ninayofanya ndani yako na maharusi wangu wote, kama mkiniamini mimi. Ni pale zabibu zinapokandamizwa unapata divai tamu zaidi. Kadri unavyoshinikizwa mpaka ubaki mtupu, ndivyo ninavyoweza kumimina kila kitu bila kukoma kwa kipimo kikubwa zaidi. Mnaona, ninapofinyanga nafsi, naanza kutoka ndani kusafisha takataka, tamaa mbaya, mawazo, nia ya ubinafsi na tamaa ndani ya mioyo yao ambayo inapaswa kutoka, au mara upako unapoingia wataihifadhi ili kujitukuza wenyewe na sio mimi. Lakini nikiweza kusafisha nyumba kabisa, ninaweza kufanya ndani yao nitakavyo kwa urahisi. Kisha ninaanza mabadiliko ya nje, nikikusukuma, kukufinya na kukuweka bapa, kukusawazisha, ikiwa ungesema hivyo, ili wewe kuitikia zaidi na zaidi katika wema badala zaidi na zaidi katika mwili. Unakufa tu ili nipate kuishi kikamilifu ndani yako. Ninatazama na sasa naunda vyombo vya kuhifadhi kiwango kikubwa zaidi Cha kumwaga kwa upako wangu unaokuja, lakini unakuja na gharama. Wakristo wengi sana wameishi katika sehemu ya starehe, kustareheshwa na wokovu wao ili tu kufika mbinguni. Lakini sikufa kwa ajili yako ili uende mbinguni. Nilikufa ili nipate kuishi hapa duniani kupitia wewe na kuleta mbingu chini. Wengi sana watalia kwa kusaga meno yao watakaposimama mbele yangu uchi wa shairi, wakinusurika kuingia mbinguni, lakini wasiwe na chochote cha kuonyesha kwa maisha walioishi kwa ajili yangu. Sikufa msalabani ili uwe na maisha ya furaha, raha na anasa hapa katika ulimwengu huu bila dhabihu yoyote, mateso au shida ngumu. Hapana, hapana, hapana. Injili imepotea. Nilikufa na kufufuka ili kuonyesha utukufu wangu na utukufu ninaotaka kuwapa wote ambao wangeishi kwa ajili yangu, ambao wangekuwa katika ulimwengu huu, lakini si wa ulimwengu huu. Ni nani angefanya kazi kubwa kuliko hata mimi na ambaye angependa kama nilivyopenda, kutoa maisha yao kwa ajili ya wote, kwa ajili ya upendo, ili wote wajue kwamba wao ni wanafunzi wangu. Je, tunaona hilo sasa? La. Kutoka mbinguni kanisa langu limepoteza ufuatiliaji wa utukufu wangu na linaonekana kukosa mng'ao sana kutoka katika mtazamo wangu, lakini haya yote yatabadilika hivi karibuni. Kuna wengi wenu biharusi wangu, nimekuwa nikisafisha mahali pale pasiri, mahali pale pa kufichika, panapojulikana na ninyi tu, na mimi Baba na Roho wangu. Dhabihu zenu hazijapita bila kutambuliwa, wala maombi yenu wala machozi yenu. Upako wangu unakuja kwa sababu umehesabu gharama na kusema ndio. Kwa wale ambao bado wako kwenye uzio, hawana uhakika au hofu ya kuishi kikamilifu kwa ajili yangu. Wengine wamemezwa tu na ulimwengu na hawangependa kuachilia mbali hali iliyopo, kile ambacho kitamaduni na mila kinadai, au hata hadhi na vikundi vyako vya kanisa. Bibi harusi wangu wapendwa, hayo hayatawafikisha popote. Lakini mkisimama mbele yangu wazi na utupu wa kazi yoyote nzuri na dhabihu. Naomba kila kitu. Siku zote nimeomba kila kitu, si tu Jumapili zenu au ibada za asubuhi na mapema au kufunga tu wakati wa Lenti. Nataka yote, nafsi yako yote, maisha yako, moyo wako, wakati wako, rasilimali zako. Nataka yote, wana harusi wapendwa, na nitakupa zaidi ya unastahili kwa kipimo kikubwa zaidi, hutajuta. Hakika itakugharimu machozi mengi ya mateso kwa njia mbalimbali. Mitume wangu wote walipaswa kukabiliana ana kwa ana na gharama katika wakati wao. Wengine iliwagharimu familia zao, marafiki zao, kazi zao, majina yao ya heshima na kuheshimiwa katika mashauri ya kidini. Lakini walijua nilikuwa na maneno ya uzima wa milele, na hiyo ilimaanisha zaidi kwao kuliko chochote. Wakati unakuja na hivi karibuni sana ambapo mafanikio miujiza ya Biblia itakuwa kawaida kwa wale watakaobeba upako huu. Nitakutumia kuleta mavuno ya Roho katika ufalme wangu, kuziba nguvu za giza ambazo haziko kwa njia yoyote, kwa sura au umbo lolote, Sawa na nguvu za Mungu mmoja wa kweli na aliye hai. Sasa ndio wakati, kwa sababu wakati wa shetani ni mfupi. Ameongezeka katika udhihirisho wa pepo, uchawi na maonyesho ya nguvu za uongo ambazo zimewapotosha wengi, kwa sababu wanaangalia Wakristo ambao wanastarehe, ambao wanazungumza tu lakini hawaonyeshi nguvu zangu. Paulo hakusema Wakorintho wa kwanza 2:4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuvutia akili ya watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa hivyo, wapendwa wangu, jiandaeni kwa mwendo wa roho yangu na onyesho la uwezo wangu kwa wale wote ambao wamejibu kwa ndio na kunipa mimi yote ninayowaomba. Mimi ndiye lulu ya thamani kuu. Uza vyote ulivyo navyo, wapendwa wangu, uza viambatanisho vyako, maoni yako, mawazo yako na jinsi ambavyo ungependa mambo yafanyike, starehe yako, anasa zako na anasa za ulimwengu huu, kuwa na mimi. Kuwa yako yote katika yote, nami nitakupa upako utakaobadilisha ulimwengu unaokuzunguka kwa utukufu wangu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Mungu awabariki familia. Naomba muendelee kuniombea na kuniombea huduma na kumwombea Baba Derrick pia.